Kutana naye David Wamutitu mwenye umri wa miaka 28 ambaye anaunganisha nyaya hapa na pale katika lori hili analokwenda kutumia kuonesha namna amebuni kifaa cha kuweka kwenye magari ili kutuma ujumbe kwa simu iwapo gari litakwenda mwendo wa zaidi ya kilomita 80 kwa saa moja.
The sensors will alert the phone and then it will be able to respond kupitia kwa SMS.
Baada ya kuunganisha hiki na kile,
Nikiweka cover and then I put on the equipment, no one should ever remove this cover, because removing the cover you open hii environment ya ndani inaweza kusoma sasa iseme kuna mtu amefungua.
safari inang'oa nanga kuona iwapo dereva akiendesha zaidi ya kasi inayokubalika, rununu itaweza kupokea ujumbe. Kufumba na kufumbua.
Light itafanya hiyo itume message. Yeah, you can see from KAR 503U, which was supposed to run at 80 kilometers per hour. This is 24th of May 2014. Saa 7:30, almost saa 7:30.
Ikadhihirika kuwa kidude hicho kiliweza kutuma ujumbe kwenye simu hii wa kuashiria kuwa lori hili lilikuwa likiendeshwa kwa kasi mno.
Tunaweza iset itume text message kwa National Transport and Safety Authority. At the same time itume text message kwa the traffic police. That means tuna avoid ile contact ya police na driver, kwa sababu hapo ndio corruption inafanyika.
David ana stashahada ukipenda diploma katika uinjinia na alisomea katika taasisi ya masomo ya kiufundi hapa Nairobi, akafuzu mwaka wa 2010. Lakini anakiri kuwa hajafaulu kukwepa changamoto zinazomkabili.
Nimejaribu sana sana hata kwa Ministry ya Transport kutoka 2011 nikaenda 2012 mpaka 2013 nimekuwa huko. This year ndio sijaenda huko, lakini sana sana kuna mambo ambayo huwezi sikika sana, kwa sababu sana sana sijui wanakuona ni kama you don't have it, ni kama hauna hiyo capacity ya kutengeneza.
Ubunifu wa Wamutitu ni wa siku chache tu baada ya serikali kusisitiza kuwa kila gari la usafiri wa umma liwe na kidhibiti mwendo, na iwapo uvumbuzi huu utapokelewa kwa mikono miwili katika tasnia ya usafiri, madereva watundu watanaswa na labda hata neno ajali litaanza kusahaulika katika kamusi za Wakenya. Victor Wetende, Citizen Wikendi.